Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa, namna ya kuishi na mwanamume ambaye hajali hisia zako. Umeshawahi kuishi na mwanamume ambaye hajali hata kidogo kama wewe upo? Ukiumwa, hata kama umelazwa, hatajishughulisha hata kuosha kijiko ulichotumia kula yeye. Atakiacha hapo na kukurundikia vyombo, hata kuuliza unaendeleaje au chochote kile. Mwanamume ambaye hayuko romantic, bila kujali uwezo wake wa kifedha, lakini hajawahi hata kukutoa out. Kukusifia yeye ndio hajawahi kabisa. Unajitahidi kumpendeza na pamoja na uzuri wako mpaka wewe mwenyewe unajitamani, lakini wala hajali wala hana lolote. Kuongozana na wewe hata kwenye msiba hataki, mpaka unaanza kuwaza, ananipenda kweli huyu mwanaume na mtu mwingine au ana mtu mwingine? Hakupigi, hakunyanyasi, lakini anakuumiza na wakati mwingine hata hajui. Akikosea yeye hawezi kuomba samahani hata siku moja. Anaweza kuongea maneno hata mbele za watu ya kukuumiza na ukaonyesha umeumia, lakini hakomi kusema. Haombi msamaha wala hajali kama umeumia, na ukilalamika anakushangaa kana kwamba alikuwa hafanyi chochote. Narudia, hakupigi, hakutukani, lakini tu hakujali. Inawezekana hata huhudumia familia. Ukimwambia mtu kwa mfano, ukaenda kuomba ushauri kwa ndugu, watakushangaa kwamba huna furaha wakati mumeo analeta chakula na ananunua nguo, hakupigi, ila wewe huna furaha. Sasa kama uko kwenye ndoa ya namna hii, basi sehemu hii inakuhusu. Hebu soma kwa makini na njia zifuatazo zitakusaidia kuishi naye kwa furaha mtu kama huyo. Nina sahihi kutokuwa na furaha hafanyi sawa. Ni sahihi kutokuwa na furaha hafanyi sawa. Najua kuna wakati unajiuliza, hivi mimi ndiye mwenye matatizo? Lakini kuna wakati unalalamika, watu wanakushangaa, wanakuuliza unataka nini kama mwanaume anakuhudumia vizuri? Hivyo vizawadi ndivyo vinakusumbua. Kama mtu akupigi, unalalamika nini? Si chakula analeta nyumbani, unataka nini tena? Ndio ushasikia hayo mpaka ukahisi una kisilani na huna shukrani, na hata yeye inawezekana hakuambii hivyo. Niseme tu uko sawa kutaka kujua kudekezwa, kwani wewe ni mwanamke. Wewe kuumia na kuhisi kama hakupendi ni kitu cha kawaida, na usijisikie vibaya na ukajiona kama una matatizo. Hapana, ishi si wewe, ishu ni yeye. Hivyo acha kujisikia vibaya kwa kutaka kudekezwa. Wewe ni mwanamke, ni lazima udekezwe. Anafanya hivyo kwa sababu ana matatizo, ni mgonjwa, ndivyo alivyo. Wanaume wengi ambao wana tabia hizi inaonekana ni malezi waliolelewa kuamini kuwa huo ndio wanaume. Kutokujali ndio urijali, na kama unajali unamsifia sifia mke wako, unaongozana naye, basi hayo ni mambo ya kike. Hili ni tatizo, na kama mkeo au mkewe anatakiwa kujua kuwa huu kwake ni kama ugonjwa, hivyo amsaidie kupona. Acha kujiangalia wewe, kuona kama una kasoro, kuona kama ubaya ndiyo maana hataki kuongozana na wewe. Hakusifii au kuona kama labda ana wanawake wengine anaowajali zaidi yako. Hapana, ingawa wapo wanaochepuka, lakini wengi kutokujali ni tabia tu ambayo haihusiani na wewe mwanamke, ni ugonjwa wake. Yeye hujiona kama yuko sawa, ndio kama ugonjwa wa akili, unajiona unafanya ni sawa, lakini watu wanakushangaa. Sasa yeye ataona unachofanya kwako ni sawa, lakini anaumia. Hivyo jua kwanza kuwa issue si wewe. Hivyo acha kujiangalia kama mkosi, mtu mbaya mwenye kasoro nyingi, na jiangalie kama mwanamke wa kawaida mwenye mwanaume mwenye matatizo. Acha kulalamika, ongea. Kwa wanawake wengi, kulalamika ndiyo jinsia au njia rahisi ya kufikisha mawazo yao. Kila anapokufanyia kitu fulani, basi ananuna. Kasahau kufanya kitu, unalalamika. Unanuna na kukumbushia mambo ya jana au juzi yaliyopita. Kusema hii ndiyo kawaida yako, umechoka na hata kutaka kuondoka. Acha kufanya hivyo, kwani hutabadilisha kwa kulalamika. Kisaikolojia, wanaume wa namna hii wanajiona kama wanafanya sawa, Unapolalamika hakushangaa, hukushangaa na kukuona kama una kisirani. Njia nzuri ya kumbadilisha mwanaume kama huyu ni kwa kuongea naye ukiwa umetulia, kwamba akifanya kitu cha kukumiza, akishasahau kitu au akikuuzi, hebu acha kulalamika, subiri ametulia na ongea naye. Mwambie, mume wangu, mpenzi wangu, kitu fulani nilikukwaza. Mwambie sikufurahia kitu hiki, mimi napenda hivi, ungefanya hivi na vile, ingesaidia na mambo kama hayo. Anaweza usiombe msamaha, asiseme chochote na hata asibadilike, lakini atakuwa amepata ujumbe kuwa unataka nini, na wakati mwingine hata baadaye sana atakufanyia kile unachokitaka na kupunguza au kuacha tabia unayochukia. Jifunze kupuuza, mjue, acha kuumia mara kwa mara. Najua ni ngumu, hasa kama kile wakati anafanya mambo ya kuumiza, kwamba pamoja na kujitahidi kwake kumvutia, kumnyenyekea, lakini yeye wala ndio hajali. Najua unanuna kila mara ukizani kuwa ndio itasaidia. Hapana, haitasaidia. Hebu mjue, jua huyu habadiliki, hivyo kama nimeamua kuishi naye nitavumilia. Puuza maana anayoyafanya, acha kukaa kusubiri awe mwema, labda arudishe wema ambapo umemfanyia. Hapana, fanya wema kwa kuwa wewe ni mwema, si kutegemea mapenzi kutoka kwake. Hii itakufanya usiwe mtu wa kulalamika au kulialia na hata kumstua, kwani nafanya hivi lakini hastuki na halalamiki tena kama zamani. Kwa mfano, kama ukimwambia mambo ya kwenu hajali. Sasa sio kwamba usimwambie, mwambie, lakini kama asipojali wala usilalamike. Ona kawaida, ana wakati mwingine mwambie tena bila kutegemea abadilike. Hii mbali na kumfanyia yeye ajistukie, bali pia wewe itakupa amani ya moyo, kwani utakuwa hata hutegemei kufanya makubwa kwake. Jifanye mambo ambayo ungependa kujifanyia. Hapa namaanisha kuwa mwanamume wa namna hii anaweza asijali kabisa, lakini haimaanishi na wewe kuacha kujali. Shida moja ya wanawake ni kuwa akiwa na mwanamume ambaye hajali, badala ya kujijali na kuanza kujipa furaha mwenyewe, badala ya kupuuza baadhi ya mambo, basi wanahangaika kubadilisha, wanatumia muda mwingi kulalamika na kuomba mwanamume awe kama anavyotaka wao. Hapa unajikuta unaishi kuwa kisilani na kuwa mtu wa hasira, kwani mwanzo wako unakuwa hajali kabisa. Anza kujipa furaha yako, puuza maneno yake ya kashfa, puuzia yale anayokufanyia, puuzia dharau zake, kuchelewa kwake na kila kitu chake. Raha jipe mwenyewe. Hivyo ni hayo mafupi tu nilitaka kukuambia leo. Basi kwa haya machache, naomba usisahau kusubscribe page yangu. Tu karibu tena siku nyingine.